Haleluya, mtu wa Mungu, jina la Bwana libarikiwe sana. Leo nina title nasema, wokovu una raha kuliko mchumba. Wokovu una raha kuliko mchumba. Wokovu una raha kuliko watoto. Wokovu una raha kuliko mme. Wokovu una raha kuliko mke. Wokovu una raha kuliko mali. Unaweza kuwa na mke, unaweza kuwa na mchumba, unaweza kuwa na watoto, lakini ukawa na vidonda vya tumbo, unateswa, macho na yanakutesa, vidonda vya tumbo vinatesa, kisukari, presha, pumu na magonjwa mengine yanaweza kaendelea kukutesa kama kawaida. Lakini wokovu huu, ukiwa na wokovu unakuwa na raha kuliko mtu aliye na mke, aliye na mchumba, aliye na mali, kwa sababu wokovu cha kwanza kabisa unatuliza moyo. Wokovu cha kwanza unaleta raha kiasi kwamba hakuna ugonjwa tena unaoweza kukuingia ndani yako kirahisi. Wokovu umetufanya tunapotembea mioyo yetu imetulia, kwa sababu unaweza kuwa na mali lakini usiku haulali, unasumbuka, wachawi wanakujia, mipaka inalia usiku, namna nyingi za kutisha, mabundi na ndege wengine hatari wanalia usiku, wanakutisha, pamoja na mali ulizonazo, pamoja na mchumba uliye naye, pamoja na kazi nzuri unao, lakini usiku haulali, bado moyo wako hauna raha, hauna amani, hauna furaha. Ni kwa sababu raha ya kweli kabisa ya mwanadamu sio vitu alivyoviumba Mungu kwa ajili ya mwanadamu, bali raha kabisa ya kweli ya mwanadamu ni kumpata Mungu muumbaji ndani ya moyo. Ukimpata Mungu muumbaji kwenye moyo wako, hata usiwe na hela hata mia, lakini unakuwa na raha na amani na pumziko la moyo kuliko aliye na miela, ameweka miela mingi kajilimbikizia hela, kwa sababu hela kama hela ni makaratasi, hela ni makaratasi. Hela ina uwezo wa kumpa mtu raha, hela ina uwezo wa kukununulia magari, hela ina uwezo wa kukununulia vitu vya dunia, nyumba. Hela ina uwezo wa kukununulia mavazi unayotaka. Hela ina uwezo wa kukununulia chochote cha dunia, lakini hela haiwezi kukununulia raha, moyo wako kuwa na raha. Hela haiwezi kuleta raha kwenye moyo. Hela inaweza ikakununulia makahaba, hela inaweza ikakununulia vitu vingi vya dunia, lakini hela haiwezi kukununulia uzima. Hela haiwezi kukununulia raha. Ndio maana chenye uwezo wa kukupa raha, chenye uwezo wa kukufanya uwe na raha ni wokovu, ni wokovu, ni wokovu. Wokovu naosema hapa sio wokovu wa kumkiri Yesu mdomoni alafu matendo yanaendelea, matendo machafu kama kawaida. Naongelea wokovu ambao ukimkiri Yesu basi maisha yako nayo yanageuka, yanaambatana na huyo Yesu uliyemkiri mdomoni. Sasa unaanza kumkiri kwa vitendo. Kwa sababu katika Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 7, Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 7 anasema, kwa maana mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu amekuwa kiumbe kipya, ya kale, matendo ya kale yamepita, tazama yamekuwa ni mapya. Makundi ya kale yamepita, tazama yamekuwa ni mapya. Mtu wa Mungu, wokovu ambao utakufanya uwe kiumbe kipya, utakuwa na raha sana kuliko tajiri yoyote, kuliko aliye na mchumba mweupe, mweusi, mrefu, mfupi, kwa sababu wachumba warefu, weupe, warefu, wafupi, vyote hivyo ni mavi, havina uwezo wa kumpa mtu raha. Vyote hivyo ni upepo, ni upepo. Nataka niongee dakika chache, lakini ziwe dakika ambazo zitakufanya ufikirie sana kupata uokovu. Huu wokovu unaosema, kwa sababu tumekuwa na tafsiri mbovu za wokovu. Tumekuwa na tafsiri mbovu za wokovu. Unakuta mtu kaokoka, binti kaokoka, halafu anazunguka, anajiita kaokoka, anazunguka kwenye maombezi kwenda kuombewa apate mchumba, kwenda kuombewa, kijana anazunguka kwenda kuombewa apate mchumba. Hiyo inasikitisha sana, kwa sababu hao inaonekana walichobeba sio wokovu, kwa sababu wokovu una uwezo wa kumtosheleza mtu kuliko mchumba mweupe, mweusi, tajiri, maskini. Wokovu una uwezo wa kumtosheleza mtu akawa ni mtoshelevu, hahitaji mtoto, hahitaji mchumba, hahitaji pesa. Wokovu ni utoshelevu. Ndio maana kwa ajili ya wokovu tuko tayari kufa. Tuko tayari kufa kwa ajili ya wokovu. Hatuko tayari kufa kwa ajili ya mchumba, kwa sababu vyote hivyo ni upepo, ni ubatili, ni hewa. Mchumba ni mzuri akiwa mbali, pesa ni nzuri zikiwa mbali, nyumba ni nzuri ikiwa mbali, lakini ukishakuwa navyo ni upepo, havina uwezo wa kutosheleza moyo.
Havina uwezo wa kutosheleza moyo. Ndio maana cha kukitafuta kufa na kupona ni wokovu, ni kuacha dhambi, ni kutoka gizani. Hicho ndo tunatafuta usiku na mchana. Na inasikitisha sana mtu kuacha wokovu kwa ajili ya mchumba, mtu kuacha wokovu kwa ajili ya kazi, mtu kuacha wokovu kwa sababu analinda ndoa. Inasikitisha sana. Huyo ni kwa sababu anakuwa hajaokoka, ila ameingia kanisani tu, lakini kuokoka, kushika wokovu, kugusa wokovu, kuonja ile ladha ya wokovu, anakuwa hajaonja, kwa sababu wokovu ni mtamu kuliko ndoa. Wokovu ni mtamu kuliko pesa. Viela mimi naweza hata nikakusanya na nikavitupa, kwa sababu hela ni makaratasi. Waliprinti wazungu kwa ajili ya kutuharibu, kutudanganya Waafrika. Hela ni makaratasi tu, wanaprinti wazungu, wanaprinti tu wazungu. Lakini wokovu watoka juu kwa Jehova aliyeumba mbingu na nchi na bahari, aliye na uwezo wa kutawala chochote kinachokwenda na kilicho baharini na kilicho katika nchi kavu. Yeye huyo ndo anatosheleza moyo zaidi ya chochote cha dunia. Wokovu na raha. Nasikitika sana na wanaohubiri ukija kwa Yesu utapata magari. Nasikitika sana kwa sababu ni injili dhaifu sana, ni injili za kijinga, za kitoto sana, za kuhubiri kwamba ukija kwa Yesu utapata magari, ukija kwa Yesu utapata nyumba. Hubiri kitu kilicho zaidi ya nyumba, hubiri kitu kilicho zaidi ya mchumba, hubiri kitu kilicho zaidi ya kazi, hubiri kitu kilicho zaidi ya takataka za dunia, kwa sababu wokovu una raha zaidi ya vitu vya dunia vyote vyote vyote. Tusome katika kitabu hapa cha Mithali niweze kumaliza. Katika kitabu cha Mithali, wokovu una raha kuliko mchumba, kuliko gari, kuliko nyumba, kuliko chochote cha dunia. Wokovu na raha, cha kutafuta kwa bidii, cha kutafuta kwa bidii. Ndio maana katika Waebrania 12 anasema kwamba tafuteni kwa bidii. Waebrania 12 na Waebrania 13 anasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hakuna mtu atakayemwona Mungu asipokuwa nao. Tafuteni kwa bidii kitu cha thamani kuliko takataka za dunia. Tafuteni kwa bidii. Nisome hiyo katika Ibrania. Katika Ibrania anasema tafuteni kwa bidii kitu chenye raha kuliko mchumba. Tafuteni kwa bidii kitu chenye raha kuliko nyumba. Tafuteni kwa bidii kitu chenye raha kuliko pesa. Tafuteni kwa bidii, tafuteni kwa bidii. Katika kitabu cha Waebrania sura ya 12 mstari wa 14, Waebrania 12 mstari wa 14 anasema kwamba tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Mungu, atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu nao utafuteni, ambao huo utakatifu hakuna mtu atakayekuwa na raha, atakayekuwa na raha bila kuwa na utakatifu. Hakuna mtu atakayekuwa na raha, atakayekuwa na amani bila utakatifu. Kwa mtu wa Mungu hakuna chenye raha, hakuna chenye raha kama wokovu. Hakuna, hakuna. Unaacha wokovu kwa sababu ya ndoa, unaacha wokovu kwa sababu ya mchumba, kwa sababu mchumba yuko kanisa lingine, kwa sababu mchumba yuko dini nyingine, kwa sababu mume amenikataza mimi ni wa msikitini. Hujui wokovu nini? Hujui ladha ya wokovu. Ladha ya wokovu, tuko lazi kuacha waume zetu. Ladha kabisa. Kama unajua ladha ya wokovu, unaweza ukaacha mke, unaweza ukaacha watoto. Mimi nilipoionja ladha ya wokovu kabisa, ladha ya wokovu, niliwaacha wazazi, niliacha viwanja, niliacha bwawa la samaki, niliacha mabati, niliacha tofali nilizokuwa nimefyatua, kwa sababu ladha ya wokovu, utamu wa wokovu umepita utamu wa mavi mengine, takataka za dunia, viwanja, takataka, takataka. Wokovu ndio wenye raha. Tunapigania wokovu kuliko chochote, tunapigania wokovu kuliko chochote. Nisome hapa katika kitabu cha Ayubu, kitabu cha Ayubu sura ya 31 mstari wa kwanza. Ujaribu kuona wokovu jinsi ulivyo na raha. Wokovu na raha kuliko binti, kuliko mwanamke. Wokovu na raha, tayari kwa lolote. Katika Ayubu 31 mstari wa kwanza anasema, nilifanya agano na macho yangu, basi nawezaje kumwangalia msichana? Nilifanya agano na macho yangu, nawezaje kumwangalia msichana? Yaani mi nilishafanya agano, huu wokovu huu nilishafanya nao agano, huu wokovu. Huu wokovu ni zaidi ya msichana. Yaani muda wote na utazama huu wokovu, muda wote na ulinda huu wokovu, muda wote. Yaani huu wokovu ndo kila kitu. Yaani msichana ni mavi, ni mavi. Anasema nilishafanya agano na macho yangu kwa sababu ya huu wokovu, nawezaje kumwangalia mwanamke? Nawezaje kumwangalia msichana na kumtamani? Nawezaje? Huo ndo nahubiri wokovu huo wenye raha kuliko chochote.
Wokovu wenye raha kuliko chochote. Moja kwa moja niweze kumaliza katika kitabu cha Mhubiri sura ya kwanza. Mhubiri sura ya kwanza hapa niweze kumaliza. Wokovu una raha kuliko wachumba, kuliko watoto, kuliko magari. Ukiupata wokovu ukaonja ladha. Ndio maana Biblia inasema kwamba onjeni muone ya kuwa Bwana ni mwema. Onjeni, onjeni ladha ya wokovu muone. Nyie mnaozunguka kwenda kwenye maombezi kuombewa mpate watoto, mpate wachumba, mpate kazi, onjeni muone, onjeni wokovu muone kama unaweza ukafanana hata robo, hata chembe, kama utamu wake unaweza ukafanana. Onjeni muone, onjeni, onjeni, onjeni utamu wa wokovu muone kama unaweza ukafanana na utamu wa binti mweusi, mweupe, mwekundu, kijani. Hawezi kufanana kwa sababu mabinti ni udongo, ni udongo, ni mavi yale, ni mavi. Wanyakyusa anasema akikujegejala, yanaregea yale, yanaregea, yanakuwa regerege, ni mavi yale. Hata awe na makalio makubwa, awe rangi gani, mi nawajua kwa sababu nawauzia viatu, naingia masaluni, naingia mahali mwingi, nawajua na kuona kwamba wokovu ndo mzuri kuliko chochote cha dunia. Wokovu, wokovu, wokovu ni zaidi ya binti mwekundu, ni zaidi ya binti mweusi, ni zaidi ya binti mwenye makalio mapana manene. Wokovu ni zaidi ya chochote, ni zaidi ya takataka zote za dunia. Wokovu, kwa ajili ya wokovu tuko tayari kwa lolote. Wokovu haufanani na kijana tajiri. Yaani huwezi kuacha wokovu eti unaenda kuolewa na kijana kisha ana viela. Hela ni makaratasi, hayana uwezo wa kukupumzisha. Ndio maana unaweza kuwa na hela lakini kila siku ukawa unashinda hospitali kwa sababu hela hazina majibu. Hela zina uwezo wa kukupeleka India na kukurudisha huko ndani ya jeneza, ila hela hazina majibu. Hela hazina majibu, lakini wokovu hutufaa wakati wote. Wokovu, Biblia katika kitabu cha Zaburi sura ya 10 mstari wa 27 anasema, baba yangu na mama yangu wameniacha, lakini Bwana atanikaribisha kwake. Tafsiri yake ni kwamba vitu vyote vya dunia, mali, pesa zaweza kutuacha, ndugu, marafiki wanaweza kutuacha, vitu vya dunia tunavyotegemea vinaweza kutuacha, lakini wokovu wenyewe unatukinga na kutukaribisha katika usalama na uheri sana. Usalama unakutuponya magonjwa ambao ndugu walituchoka. Nimalizie katika kitabu cha Mhubiri sura ya kwanza, nianzie mstari wa 7. Tujaribu kuona huyu ndugu alikuwa na wake wengi na wachumba wengi na mabinti weusi weupe. Yaani huyu Mhubiri huyu ambaye ni Sulemani alikuwa na wake rangi zote, alikuwa na wake wa maumbo yote. Lakini sikiliza anachosema, alishika hela, alishika dhahabu, yaani kila kitu alikijua, kila kitu alikijua. Lakini mwisho akaja kujua kwamba takataka zote za dunia hazina majibu ukilinganisha na wokovu. Kitabu cha Mhubiri sura ya kwanza mstari wa 7 anasema, mito yote huingia baharini, walakini bahari haijai. Huko iendako mito ndiko irudiko tena. Mambo yote yamejaa uchovu usioneneka. Jicho halishibi kuona, wala sikio halikinai kusikia. Yaani ameshajua kwamba vyote haviwezi kutosheleza. Yaani jicho halishibi kuona, wala sikio haliwezi kushiba kusikia, halikinai kusikia. Yaani vyote, hata uwe na wake tukupe dunia nzima yote wawe wako, vyote havishibishi, vyote havitoshelezi moyo, lakini ni wokovu pekee unaotosheleza moyo. Nitaruka, anasema, nitaruka kuanzia mstari, nitaruka hadi mstari wa 12 niweze kumaliza. Anasema kwamba mimi Mhubiri nalikuwa mfalme wa Israeli katika Yerusalemu, nikatia moyo wangu ili kuyatafuta yote yanayotendeka chini ya mbingu na kuyavumbua kwa hekima. Ni taabu kubwa ambayo Mungu amewapa wanadamu ili kutaabika ndani yake. Nimeziona kazi zote zifanywazo chini ya jua, na tazama, mambo yote ni ubatili na kujilisha upepo. Mambo yote ni ubatili. Wokovu ndo kila kitu. Wokovu ndo kila kitu. Mtu wa Mungu, wokovu ni mzuri, wokovu ni mtamu, wokovu una raha kuliko kuwa na binti, kuliko kuwa na mchumba. Usiache wokovu kwa sababu ya takataka za dunia. Hizo ni za kitambo, yani vitu vya dunia ni vizuri vikiwa mbali, ila ukishakuwa navyo ni mavi.
Vitu vya dunia ni vizuri vikiwa mbali, lakini ukishakuwa navyo ni mavi. Lakini wokovu wenyewe ni mzuri ukiwa mbali, na hata ukiwa nao bado naendelea kuwa mzuri. Mimi tangu niokoke, huu wokovu umenipa raha. Huu ni mwaka wa 6 sasa tangu niokoke. Nina raha kuliko tajiri yoyote, nina raha kuliko aliye na magari, kuliko aliye na sheri, nina raha kuliko aliye na mapacha. Sitamani aliye na watoto mapacha, sitamani aliye na mke mweupe, sitamani aliye na mke mrefu, sitamani aliye na chochote, sitamani aliye na duka, sitamani. Namtamani aliyejitoa kwa Bwana sawasawa, ambaye naona ana neema na nguvu za Mungu nyuma yake. Huyo ndo nitapambana usiku na mchana nifanane naye, kwa sababu wokovu una raha kuliko takataka zote za dunia. Neema nyingi ya Kristo Yesu ibaki pamoja nawe. Tuendelee kupambana kuchuchumilia wokovu wenye raha kuliko takataka zote za dunia. Amen.